Jamii ya biashara katika eneo la Mlima Kenya imehimizwa kuweka vifaa vya usalama katika biashara zao ili kuimarisha usalama kutokana na matukio ya wizi na udukuzi ambayo yamekuwa yakishuhudiwa mara kwa mara. Waziri wa Biashara na Uwekezaji wa Kaunti ya Embu, Jamal Runyenje, amesema kuwa vifaa vya usalama kama vile CCTV vinafanya kazi kama kizuizi cha wahalifu wanaotaka kuingia kwa nguvu katika biashara, huku pia vikisaidia katika kukamatwa kwa wale wanaoshukiwa na makosa wakati wanapokamatwa wakiwa kwenye uhalifu.
So wewe mwenyewe ujikinge kiwango ambacho hata kwa bahati mbaya kukitokea shida utakuwa na mahali ya kuanzia. Pia security cameras zinajulikana kama deterrent. Hata hawa wakora ambao wanazunguka mahali wanaona kuna kamera huwa hawachezei hapo sana, wanaenda kutafuta mahali ambaye mtu hajajipanga ama.
Jamal alisema kuwa ingawa ni jukumu la serikali kulinda mali, wafanyabiashara pia lazima wachukue masuala ya usalama wao binafsi kwa umakini na kuchukua hatua zitakazosaidia juhudi za serikali katika kuwalinda na pia kukamata wale walio katika makosa.
Nimesema kukuwa recognized kama a regional distributor, kama mfanyabiashara lazima ufanye kazi nyingi na lazima ufanye bidii, utengeneze jina ambaye utaweza kuwa unapata trust from international partners. When you have this kind of investment, you are able to provide more opportunities to employ our youth. Na kama serikali ya county tuna partner na wafanyabiashara wa county yetu, ndio tunawahimiza wafanye capacity building, waendelee kujenga zile biashara zao, ndio Embu iendelee kutambulikana kama hub katika hii area ya Mount Kenya.
Akizungumza wakati uzinduzi wa duka la usambazaji la Hikvision Mount Kenya katika kaunti ya Embu, naibu spika wa bunge la kaunti ya Embu Ibrahim Swale alieleza kuwa bunge linajiandaa kuwasilisha hoja itakayolazimishwa biashara mpya zote kufunga vifaa vya usalama.
Kwanza sana kwa CEO wa Hikvision Worldwide kwa sababu ya kututembelea Embu County leo na kupatia Kenstar Limited, regional distributor ya Hikvision camera. Muhimu ni kwamba tumeungana kama serikali ya county pamoja na waziri kuungana na CEO na watu wa Hikvision pamoja na Kenstar Limited, na tumejaribu kujadiliana. Tumeona Hikvision
Swale alibainisha kuwa dunia imeendelea kwa kiasi kikubwa katika teknolojia ya utoaji wa usalama na kwamba Embu lazima iende sambamba na sehemu zingine za dunia kwa kutumia teknolojia kutoa usalama kwa umma na mali.
kwa sababu ndio the world number one international CCTV ama security solution. Tunaona kama bunge, kama county, tunaona kama tunaweza peleka mswada na tuweze kuhimiza wafanyabiashara waendelee kuweka CCTV cameras kupunguza insecurity katika town yetu hii, especially Embu town kwa sababu ndio head.
Mathenge Ngatia, Runinga ya NIBS.